Leo tumekuja kumtembelea mkurugenzi wa Dayspring Foundation. Kikubwa ambacho wanafanya, wanatoa elimu pamoja na utetezi kwa makundi maalum. Tunaongelea wanawake, watoto pamoja na vijana, lakini mimi sitaki kufafanua sana kwa sababu mkurugenzi yupo hapa na atatujuza zaidi vitu gani ambavyo vipo ndani humo. Madam, habari ya saizi?
Salama, habari mtangazaji.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri, nashukuru.
Kwanza kabisa tunaomba kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Rosemary Mwaipopo. Ni wakili, lakini vile vile ni mtu ambaye najihusisha na harakati mbalimbali za kutetea makundi maalum ambayo tunasema ni makundi vulnerable ama makundi ambayo yameachwa nyuma katika mazingira fulani. Kwa mfano, wanawake, watoto na vijana. Sisi tunatoa kipaumbele kwa wanawake, lakini katika wanawake katika nyanja mbalimbali. Hatuendi tu katika yale makundi ambayo kila siku yanafikiwa. Sisi tunaenda kwa hata wale wanawake wanaochipukia. Naposema wanawake wanaochipukia, namaanisha ni kwamba mtoto anapokuwa anatoka katika utoto, anaenda katika ujana, anakuja kuingia katika utu uzima. Anapoanza kujitafuta kuwa mwanamke. Sasa sisi pale ndo tunamkamata kumuonesha kwamba wewe unapokuja kuwa mama ama unapotarajia kuwa mwanamke, kuna vitu pengine huko nyuma kama fursa fulani ulizikosa ama uliziona mazingira ya huko ulikokulia uliyakosa, hutaki kufanya yale, hutaki kurudia yale makosa ambayo yamekuwa yakifanyika katika jamii zetu. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano katika jamii nyingi sana za kanda ya Ziwa, kuna kiwango kikubwa sana cha watoto wa kike au wanawake kutothaminika kiasi cha kwamba wanaonekana si watu ambao wanatakiwa kupata elimu, si watu wanaotakiwa kwenda madarasani. Sasa wewe umekulia katika mazingira kama yale, hutakiwi kurudia makosa yale. Kwa hiyo tunakukamata mapema na kukufundisha kwamba unavyozidi kuingia katika jamii na unavyozidi sasa kufika hatua ya kuingia katika kuwa mwanamke, utafanya nini kwa walioko nyuma yako ambao ni watoto na vijana? Utawasaidiaje? Watafikia vipi fursa zao ambazo pengine wewe ulizikosa, lakini haimaanishi kwamba kila mmoja wako katika ule mstari wako ama ule mnyororo wako anatakiwa pia aikose. Yeah.
Umeniambia hapo kwamba mnaenda mpaka huko kanda za ziwa na nini, lakini katika hayo ambayo mlisha kuyafanya, mafanikio labda kwa wale ambao mlishawafikia mpaka sasa hivi yapoje?
Mafanikio ni makubwa. Kwa mfano katika maeneo ambayo huwa tunapita na kuwapa elimu, kwa mfano kama ni wazazi ama ndo hao vijana tunaokutana nao, tunajaribu kuwaelimisha. Kwa mfano kama mtoto alikosa labda mfumo wa elimu ya kawaida, lakini kuna vitu vingine unaweza sasa ukamsaidia mtoto wako ili aweze kutimiza ndoto zake. Nadhani kama unanifuatilia vizuri umeshaniona nikiwa na watoto ambao ni wana vipaji vya kucheza mpira ambao ni watoto wa kike. Wale watoto huwa tunawapata katika mazingira magumu sana. Wengi wao unakuta ni wale ambao walikosa ile elimu ya kawaida ya msingi, yani ile elimu ambayo katika mtaala wa kawaida. Walikosa kupata ile elimu. Lakini kuna vitu vingine amnacho yule mtoto, unakuta kwa mfano kama ana kipaji. Sawa, hana elimu ya kuweza kumpa ajira, lakini kile kipaji chake kinaweza kikamsaidia akaweza akayamudu maisha. Kwa hiyo tunawachukua wale watoto tunawakutanisha na fursa mbalimbali za kukutana na hizi wanaita academies, yani hizi maeneo ambayo wanapata fursa ya kukutana na watu watawafundisha namna ya kucheza kama wataalamu, yani tunasema professionals, ili waweze at least kujiingizia kipato. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni moja ya mafanikio kuweza kuwakutanisha watoto wenye vipaji na fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia kuwainua kiuchumi, kuwainua kimaisha na kuweza kusaidia hata wale ambao wako nyuma yao. Yeah.
Ni njia gani sahihi ambayo huwa mnaitumia sana kuwafikia hao?
Njia tunayotumia ni kwenda kule tunasema kwenye grassroots, yani kule kwenyewe kabisa ambako ndo tunajua kuna watoto. Unajua watoto hapa mjini sio wengi sana utakutana nao ambao wana shida. Lakini kwenye yale mazingira ambayo ni yako nje ya mji kabisa, yani huko vijijini huko ambako ndo kuna matatizo na changamoto nyingi sana. Sisi tunachokifanya ni kwenda kule na kutoa elimu. Kwanza kabisa tunatoa elimu ambayo ni elimu ya kujumuisha, yaani tunasema inclusive education. Elimu jumuishi maana yake nini? Sitatumfuata yule mtoto nikamwambia kwamba kipaji chako kitakusaidia, lakini nitawafuata kuanzia wazazi, walezi, wanakijiji, wanajamii, wote kwa pamoja wakikaa wakaelewa umuhimu kwamba okay, tayari tushafanya makosa, huyu mtoto hatukumpeleka labda shule, lakini tumeambiwa ana kipaji ama tumetambua kwamba ana kipaji, inabidi tufanye kitu cha kuweza kumsaidia ili hichi kipaji chake kiweze kumkomboa katika maisha yake. Yeah.
Familia nyingi hususan ambazo zipo mkoani huko wana imani ambazo ni tofauti kidogo na mjini hapa. Wanaamini kwamba watoto wanapoenda kuchukuliwa na kupewa elimu kama hizo, kuna kuwaga na vitu katikati vinaendelea humo. Sasa wengi sana wanakuwa wagumu kuamini kwamba kipaji au vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea huku ni kwa ajili ya kuwafanikisha hao. Sasa natamani kusikia katika huko ambako mmepita, changamoto kama hizi mlisha kukutana nazo katika ugumu mkubwa, na kama mmekutana nao huwa mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba mnawaaminisha zaidi kwamba hili jambo ni kitu kizuri?
Kwanza kabisa sisi tunajipambanua moja kwa moja kwamba sisi ni watu ambao ni waumini wazuri sana wa mila na desturi za Mtanzania. Sisi sio, taasisi yetu sio taasisi ambayo inaamini vitu vyovyote vya kimapokeo ambavyo wengi ndio imekuwa ni hofu kwa wazazi wao. Ana hofu kwamba huyu mtoto pengine nikimruhusu aende akafanye labda akafanya akacheze mpira, labda atakutana na vitu ambavyo vitamharibu ama vitu ambavyo ni tofauti kabisa na mila na desturi zetu. Kwa hiyo sisi tunajaribu katika ile kipindi cha kutoa elimu, cha kufanya yale mafunzo ambayo nimesema ni jumuishi, na ndio maana ni lazima tufike katika jamii husika kwanza. Kwa hiyo tunachojaribu kuwaeleza ni namna gani kwanza sisi tutamfikisha katika mazingira ambayo yatamlinda yeye na yatalinda ule utamaduni wa Kitanzania, yatalinda mila na desturi, hayatakiuka sheria, hayatakiuka taratibu wala kanuni za nchi. Kwa sababu vile vile sisi kama taasisi ni lazima tufuate miongozo ya sheria ambayo inatuweka kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuwalinki wale watoto ama kuwapeleka katika mazingira yoyote yale ambayo yatawatoa katika misingi ya Utanzania. Kwa hiyo tukishajielezea vile na watu tukaonyesha labda kurasa zetu, wakatufuatilia, wakaona namna na vitu ambavyo tunavifanya, pengine wakatusikia huku na huko, basi wanapata ile imani kwamba kweli hawa watu nia yao ni njema, hawana nia yoyote ya kutaka kuwatoa watoto wetu katika tamaduni zetu. Yeah.
Sasa umeona njia ambayo umeitumia ni njia salama zaidi na huenda mpaka mtoto akapelekwa sehemu husika na mafunzo yakaendelea. Nakumbuka mwaka wa jana mliwaita watoto wa kike ambao wanacheza mpira, mkaja mkafanya nao mazungumzo na nilikuwepo pale. Lakini moja ya changamoto ni kwamba kuna vitu huwa wakiwemo humo kambini. Nakumbuka kuna mmoja alisema kabisa kwamba yeye pamoja na kocha yake kuna muda mpaka hampi namba kwa sababu kocha kuna namna anamsumbua hivi. Sasa nyie mlishaenda kutoa elimu kwamba hili jambo linawezekana, then wamekuja kule sehemu husika, nyie huenda mkawa hamjui, maana yake msingewaita msingepata kusikia. Sasa hali kama ile, mtoto akirudi tena nyumbani, unadhani kwamba yani kuna huoni kwamba kuna kitu inapoteza kati yenu? Sasa katika haya mazingira ambayo yanatumika kwa namna hii, nyie mnafanya kwa upendo, mnakuja mnaunganisha na sehemu husika, lakini zile sehemu husika zinawafelisha nyie. Hii nayo mnaiwekaje?
Kwanza kabisa ni kutoe hofu ndugu mtangazaji. Kwa sababu gani? Yule mtoto hata angebaki kule nyumbani, tuseme kwa mfano mathalan asingekuwa amekuja katika hizi kambi, bado angekutana na vitu vingi sana. Wanakutana na ukatili mwingi sana kule waliko. Wengine ndo wanaishia kuolewa kwenye umri mdogo, nadhani hivyo umeshaviona na umeshavisikia. Wengine wanaishia kufanyiwa vitendo vya kikatili, wanabakwa, wanauliwa, yani na mambo ni mengi sana. Wengine kuna vitu vinaitwa human trafficking kama umeshavisikia, kusafirisha wanadamu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kama za kitumwa tu niseme. Kwa hiyo kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kwa hiyo yale matatizo huyawezi kuyaepuka. Yaani ni kitu ambacho hata asingekuja kambini angekutana nacho. Bila kumwelimisha mwanaume madhara ya vile ambavyo wanawafanyia watoto wa kike, popote pale alipo kinaweza kikamfuata. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kama unakumbuka vizuri, kwa mfano katika workshop ya mwaka jana, tulikuwa tumechukua na wale makocha. Tulitaka wasikie watoto wanaongea nini. Tulichukua makocha, tulichukua walezi wao pia walikwepo, ili waweze kusikia zile kadhia ambazo wale watoto wanapitia. Waweze kujua kwamba hofu ya watoto wengi ama hofu ya watoto waliobaki nyuma yao, pengine watahofia kuja kambini kwa sababu kuna mwenzao kawasimulia amekutana na kadhia 1 2 3. Ndio maana tunafanya vile. Kwa hiyo sisi mbali ya kuelimisha jamii, tunaelimisha hata hawa ambao wanakaa na hawa watoto. Actually hata hiyo ya mwaka jana uliyoiona ya kwangu ilikuwa sio mara ya kwanza. Kuna nyingine nilifanya mwaka juzi. Tuliita walimu wao, tuliita wale walezi, tuliita kila mmoja ambaye anahusika katika ule mnyororo wa kumtimizia ndoto yake yule mtoto, na kumwambia kwamba wewe ni sehemu ya kumpush, wewe ni sehemu ya kumfikisha kule anakotakiwa kufika. Wewe sio sehemu ya kumkatisha ndoto yake. Kwa hiyo vitu 1 2 3 usifanye. Tunawatolea mifano, kwa mfano ingekuwa ni mtoto wako kaenda kambini alafu ukasikia amefanyiwa vitendo vya kikatili labda na mwalimu wake au na kocha wake ama na mlezi wake, wewe ungejisikiaje? Kwa hiyo yes, lazima atajisikia vibaya. Kwa hiyo mchukulie kama vile ni mtoto wako ambaye anatafuta maisha yake, kwamba kwa bahati mbaya hakupata fursa ya mfumo wa kawaida wa elimu, lakini amekuja kuishia hapa alipofika. Kipaji chake ndio kitakachomtoa. Basi uwe sehemu ya kuhakikisha kwamba umemsaidia. Na kumsaidia yule mtoto ni kusaidia taifa, ni kusaidia jamii kwa ujumla. Sio kwamba tutamsaidia yule pale akawa ni yeye peke yake. Kwa sababu mnyororo wa thamani unaongezwa kwa kila hatua inayopigwa kwa mtu mmoja. Kwa hiyo utakapomsaidia huyu hapa, kuna wengine nyuma yake pengine hata wakwako watakao kuhusu ambao watakuja kufaidika kutokana na kumsaidia huyo mmoja. Yeah.
Tutoke kidogo hapo, kuna kitu kingine nataka uje sasa kama mama. Najua pia ni mama na una watoto. Watoto wengi wa kike wa siku hizi wanapenda shortcut. Yaani kuna njia ambazo zinatakiwa zitumike kawaida lakini wao hawazitumii.
Wanaenda wanapita pita shortcut mpaka wanafika. Sasa labda utukumbushe wewe kama mzazi, kuna malezi ya baba na mama, kuna malezi ya I mean mama peke yake, kuna malezi ya babu yale au bibi, whatever it is. Lakini sasa kwa upande wako unadhani ni malezi gani ambayo yanaweza kasababisha mtoto kwenda katika huu mfumo ambao watu wengi sasa hivi wanautumia, hususan mabinti kutaka kupita shortcut, wanataka kufanya kazi, wanatafuta wenyewe wanaita masponsor, wanafanya mazingira yao huko, ndo maisha yake, ndo kashajichagulia. Lakini watu wengi wanaamini huenda labda angelelewa kuna malezi ya baba na mama, yote asingemkuta. Mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Mtazamo wangu mimi ni muumini wa kwamba kila mmoja anatakiwa kusimama kwenye nafasi yake. Wewe kama mama unatakiwa usimame katika nafasi yako, baba kama baba anatakiwa asimame katika nafasi yake. Mimi naamini Mwenyezi Mungu alipokuwa anatengeneza mazingira ya kuwepo kwa baba na mama, alafu ndo akatengeneza familia. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Familia ni pale ambapo kunakuwa kuna baba, kunakuwa kuna mama, kunakuwa kuna watoto. Mnaposimama wote wawili kuweza kuwalea wale watoto, hata tu kisaikolojia wanakuwa wako sawa. Mara nyingi hata ukiangalia watoto ambao wamelelewa na mzazi mmoja, unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani hakiko sawa. Wewe, sisi tunajipaga moyo tu kwamba like naweza nikawamudu, naweza nikawahudumia, naweza nikafanya hivi. Lakini kuna mahitaji mengine ambayo anahitaji mtoto ni ya kisaikolojia, wala sio tu ya kibiolojia na ya kibinadamu tu ya kupata tu pale moja kwa moja. Mengine anahitaji ya kisaikolojia. Ile tu saikolojia ya kuona kwamba wenzangu wana baba na mama, na yeye akajiona ana baba na mama, inamsaidia kumpa utulivu wa akili. Kwa hiyo mimi naomba nitoe rai kwa Watanzania wengi sana ambao siku hizi kumekuwa na wimbi kubwa sana la kuamini kwamba naweza tu nikawa mzazi mmoja nikalea watoto wangu. Yale sio malezi. Yale sio malezi. Malezi ni pale ambapo watoto wataona wazazi wao wote wawili wako sawa, wazazi wao wote wawili wanawalea na kila mmoja anasimama katika majukumu yake. Kila mmoja anamhudumia yule mtoto kwa mujibu wa inavyotakiwa, kwa mujibu wa jamii, kwa mujibu wa sheria pia. Lakini vile vile sisi kama sasa hivi kutokana na mambo ya utandawazi na kukua kwa teknolojia na vitu vingine, kuna vitu vingine tunaviona vya kimagharibi, tunaona nadhani tunaviiga, lakini inatakiwa ifike mahali tuweze kuachana navyo. Kwa sababu gani? Kwa mfano, nikikupa mfano wa watoto ambao walilelewa miaka ya 90 kurudi nyuma, ama tuseme like 95 kurudi nyuma huko nyuma, ambapo mzazi alikuwa sio tu baba na mama, hata jamii inaweza ikakukanya, ikakuonya, ikakwambia hapa unakosea. Unaweza ukakosea kwenye unacheza huko, mzazi wa jirani akakuchapa, na ukirudi nyumbani kwenu ukienda kumwambia mama nimechapwa, ulichapwa kwa sababu gani? Kwa sababu 1 2 3, ukachapwa tena. Na baba atarudi kazini jioni, mama atamsimulia, bwana huyu leo kafanya jambo 1 2 3, ukachapwa tena. Sio, umenifahamu? Yes, lakini tofauti na siku hizi, siku hizi mzazi unajaribu kumkanya mtoto wa jirani, huyo jirani anakuja, wewe unajua nilikomtoa huyu, unajua sijui amefikaje hapo alipofika, na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo tunaviiga. Tunataka kutengeneza familia ambazo ni, yani ni kile, ni kiduara chake ni kidogo sana. Yani ni mimi na watoto wangu, ama mimi mume wangu na watoto wangu. Mimi sitaki mtu mwingine yote ahusike kwenye malezi wala makuzi ya watoto wangu. Sio sawa. Watoto ni wa jamii, watoto ni wa serikali. Ndio maana hata ukimkosea ama ukimkatili yule mtoto, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio itakayo kuhukumu. Yaani ndio itakayo kufungulia mashtaka. Kwa sababu wale watoto ni wa jamii, watoto sio wa kwako. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwalea watoto katika misingi ile ambayo ilitukuza sisi mpaka tukafika hapa tulipofika. Yeah.
Mtoto wa Dar es Salaam, umemkuta mtoto watu huko anacheza kidogo, amekosea, umchape viboko.
Utajua hujui.
Utajua.
Utajua hujui. Atakapotoka huyo mzazi wake utashangaa. Yaani utashangaa. Ni mabadiliko ambayo sijui kwa nini tunayakumbatia. Yeah, pengine tunadhani ndio usasa, tunadhani ndio ustaarabu, lakini kwa kweli hapana. Yanaharibu watoto. Yanaharibu watoto. Na sisi kila mmoja katika nafasi yake. Unajua kuna hii concept, naomba niongelee hichi kitu. Kuna hii concept ya mambo ya usawa wa kijinsia. Nadhani kuna watu wanaitafsiri vibaya. Yaani mtu anadhani usawa wa kijinsia ni kutaka kuwa kwendana hivi sambamba. Hiyo sio maana yake. Usawa wa kijinsia maana yake ni kupata fursa zote za muhimu sawa. Kwa mfano, mimi hapa si nimepata fursa ya elimu, nimepata fursa ya kuweza kufanya kazi, si niko hapa. Lakini haimaanishi kwamba nisifanye majukumu yangu kama mama kule nyumbani kulea wale watoto. Natakiwa bado nikumbuke kwamba wale watoto ni jukumu langu. Kadhalika baba wa wale watoto wangu, huko kokote aliko saizi, anakofanya kazi, anakofanya kitu chochote cha kumuingizia kipato chake, anatakiwa akumbuke majukumu yake, akumbuke nafasi yake katika kuwalea wale watoto. Hiyo ndo concept ya usawa wa kijinsia. Lakini watu siku hizi wanadhani ni kwenda kupambana, kwenda kushindana, kuoneshana mabavu, lakini sio hivyo. Yaani sio hivyo. Usawa wa kijinsia ni kuweza kufikia fursa sawa, kwa mfano kama hiyo ya elimu.
Nimepata kuumwa niweze kupata huduma ya afya, nimeweza kusoma niweze kupata fursa ya ajira, nimeajiriwa niweze kupata fursa ya kupata cheo kulingana na elimu na uwezo na ujuzi wangu. Sawa, nipate mshahara kulingana na kile ninachoweza kuproduce pale kazini ama kwenye ile nafasi ambayo nafanyia kazi. Hiyo ndio maana ya ile 50-50. Sasa watu wanadhani kwamba tu 50-50 ni wewe kutaka kushindana na wanaume ama kutaka kuwa sawa na wanaume. Hiyo sio maana yake, sio concept yake. Yeah.
Kwa kifupi, waache kushindana na wanaume.
Tusishindane, yani tusishindane, kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Na mimi nakuhakikishia, yani wanawake kwa mfano wakiamua, kila mmoja akasema nasimama na familia yangu, nalea watoto wangu katika misingi yake. Naonesha heshima ya baba kwamba huyu ni baba yenu, mnatakiwa mumheshimu. Unajua kuna familia zimefika, yani mama anaonyesha kabisa wazi wazi mbele ya watoto wake kwamba yeye hamheshimu baba wala hamthamini, kwa sababu anaona sinajiweza na kipato changu na nini, naweza nikaingiza hela zangu, ataniambia nini? Lakini haiko hivyo. Unayemharibu na unayetengeneza bomu ni kwa hawa watoto ambao wanaona ule mfumo unaowazunguka. Yeah.
Wazazi wasimamie mifumo hapo katika namna nzuri, watoto wawe wanaiga kutoka kwao.
Kila mmoja asimame katika nafasi yake ili watoto waweze kuiga mambo mema kutoka katika jamii. Yeah.
Sawa, turudi sasa kule kwenye Dayspring Foundation. Vitu mnavifanya na jamii inaona huko, labda katika namna ambayo mnafanya sasa, kitu gani cha kuambia jamii?
Tunachoweza kuambia jamii ni kwamba kwanza kabisa kila mmoja ni sehemu ya mabadiliko, na kila mmoja ni sehemu ya ulinzi wa familia, na kila mmoja ni sehemu ya ulinzi wa taifa. Utakapolinda taifa, utakapolinda jamii yako, utakuwa umetupa nchi ambayo ina amani, nchi ambayo inatupa unafuu wa kukaa, yani nikajisikia niko salama. Sitaki kutoka hapo nje alafu nianze kuhisi kwamba pengine labda nitauliwa, pengine labda nitafanyiwa kitu fulani, pengine labda mtoto wangu huko nyuma atakamatwa au atabakwa au atalawitiwa au kuna wale watoto walikuwa wanapotea tu tulikuwa tunasikia, lakini wadau walipiga kelele, serikali ilichukua nafasi yake ikaenda ikafanya ufuatiliaji na nadhani vile vitendo hatukujavisikia tena. Kwa hiyo kila mmoja ninatoa wito kwamba lazima kusimama katika nafasi yako. Lazima kusimama, yani usidhani kwamba ni taasisi tu ndio zitakuja zianze kulinda, zianze kufuatilia, zianze kujua kwamba nani kafanya nini, nani yuko wapi. Hapana. Hili ni jukumu la kila mmoja na ni jukumu letu ili tuweze kujenga Tanzania iliyo salama. Yeah.
Tanzania iliyo salama.
Ndiyo, Tanzania iliyo salama. Tanzania ndiyo mama.
Okay.
Yeah.
Sawa, nadhani watazamaji watakuwa wamekusikia kwa umakini sana, lakini labda cha kujazia, najua kuna vingi tumezungumza. Kama kuna kitu chochote ambacho umesahau na unatamani kuambia wananchi au watazamaji, waambie.
Ya, nachopenda kuwaambia pia wananchi au watazamaji ni kwamba mbali ya haya mengine yote tunayoongea, kuna vitu ambavyo sasa hivi tunaviona vinataka kama vile kutuharibu sisi kama dunia, ni mambo ya mazingira. Mazingira yana uhusiano mkubwa sana na hivi vyote ninavyoviongea mimi. Tukumbuke kutunza mazingira yetu, tukumbuke kutumia nishati safi, tukumbuke kulinda vyanzo vyote vya maji, vyanzo vya tunapopata hewa, kwa mfano ni kwenye miti na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Tusikate kuni, yani vile tunavyoambiwa na serikali kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, tusivifanye. Tusivifanye kwa sababu vitatusaidia sisi wenyewe. Kwa mfano naweza nikatoa tu mfano mdogo tu. Mtu anaweza akajiuliza kwamba like mazingira yanaingiliana vipi na mambo ya sijui haki za wanawake, haki za watoto. Leo hii ukienda ukakata miti yote, joto likiwa kali sana, mtakaoteseka ni nyinyi nyinyi, wewe mwanamke na watoto wako ndio mtakaoteseka. Leo hii wewe mwanamke ambaye ndio unategemea ukatafute kuni au mkaa, ulikuwa unaupata kilomita 2, sasa utaupata kilomita 8. Kwa mfano kwenye mazingira ya huko vijijini na nini, utatakiwa utembee umbali mrefu sana kwenda kuutafuta. Sasa kwa nini tufike huko wakati tuna uwezo wa kuhamia katika nishati safi tukaepuka, lakini vile vile tukafundisha hata watoto wetu kupanda miti. Mimi nakumbuka zamani wakati nasoma, naposema zamani kama vile zamani sana. Nakumbuka zamani wakati nasoma, tulikuwa tuna hizi project shuleni, yani kabisa mnapanda miti. Sijui kama nyinyi mmepitia hizo vitu.
Mimi nimepitia. Labda kameramani wangu watoto 2000 hapa.
Yeah. Hao watoto Gen Z hawa ndio watakuwa hawajui. Lakini mimi nakumbuka wakati nasoma, yani kupanda miti ilikuwa ni sehemu ya kujifunza kwangu, ni sehemu ya kukua kwangu. Na sijasoma wala sijasoma huko vijijini, nimesoma hapa mjini, hapa hapa Dar es Salaam. Hapa hapa Dar es Salaam. Lakini tulikuwa tunapanda miti, tulikuwa tunapanda maua. Sawa? Tulikuwa tunapanda majani, tulikuwa tuna viji project vile vya bustani ndogo ndogo zile. Na tulikuwa tusikie sana haya mabadiliko ya tabia nchi tunayoyasikia kama sasa hivi. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona ndio mvua zinanyesha hii Mei, eti ndio masika. Mei masika ni kitu cha ajabu sana. Zamani sisi tulikuwa tunajua mvua za masika zinakuja mwezi wa pili wa tatu huko. Lakini ni kutokana na tabia zetu sisi wanadamu.
Tunaharibu mazingira, tunachafua mazingira, tuna matumizi makubwa sana ya vitu vya plastic ambavyo ndio vinabadilisha mfumo mzima wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo natoa wito na rai kwa wananchi wote, tutunze mazingira yetu ili yaweze kututunza. Yaani hii dunia hii au hii Tanzania au hii, yani hii dunia yote tunavyoiona, ni jukumu letu sisi wenyewe kuweza kuiweka katika mazingira ambayo yatakuwa ni salama kwa ajili yetu. Yeah.
Neno la mwisho kwa single mothers ambao wanatamani kulea watoto peke yao bila upande wa pili.
Tufuate tu hata basi maandiko tu ya dini. Mimi sidhani kama kuna dini yoyote ambayo inamwambia single, yani kwamba wewe uwe tu wewe tu na watoto wako. Sidhani. Tujifunze kuwa na kauli ili tuweze kutunza zile familia zetu. Kwa sababu masababu makubwa sana yanayosababisha watu wengi wanaishia kuwa single mothers au single parents niseme. Maana single mothers hapa najua watanijia tuseme tu single parents. Single parents wengi sana ni kwa sababu tunashindwa kustahimili, tunashindwa kuvumilia. Tofauti na wazazi wetu zamani. Mbona zamani wazazi wetu walikuwa wanaishi? Unamkuta mama ana miaka 40 ya ndoa, ana miaka 50 ya ndoa. Wewe kinakushinda nini? Tupunguze hizi kelele siku hizi. Yaani tupunguze, tujifunze kustahimiliana, tujifunze kuheshimiana, tujifunze kutambua nafasi ya kila mmoja katika maisha yetu. Lakini hiyo isihalalishe vitendo vya kikatili, kwamba unafanyia ukatili ukasema nastahimili tu, nastahimili kwa sababu sitaki kuwa single parent. Hapana. Ukiona kuna vitendo vyovyote vya kikatili ama viashiria vyovyote vya kikatili, toa taarifa. Toa taarifa katika maeneo husika, katika maeneo ambayo yatakusaidia. Kwa mfano, ndo kama sisi hivi, kuna hizi taasisi, unakuja unatuelezea madhila yako na nini na nini, tunajua tukushauri nini, tunajua tuone kabisa kwamba hapa kuna viashiria vya hatari sana, tufanye nini ili kuweza kukusaidia mwenzetu. Lakini kuna madawati siku hizi katika kila kituo cha polisi kuna kitu kinaitwa Police Gender Desk. Gender Desk maana yake nini? Kwanza Gender Desk mimi nadhani kuna watu wanadhani ni sehemu tu ambayo wanawake pekee yao ndio wanaenda kutoa matatizo yao. Hapana, kuna wanaume wanapigwa na wanakuja Gender Desk. Kwa sababu kuna wanawake siku hizi ni wababe. Mwanamke anamchapa mwanaume. Sawa? Yes, watumie hizi Police Gender Desk. Kazi yake zile ni kukusaidia ili uweze kuondokana katika mazingira yote ambayo yanaleta ukatili wa kijinsia. Lakini mbali ya hivyo kuna hizi serikali za mtaani. Yaani ndio zile sehemu za haraka unazoweza kukimbilia pale. Kuna ustawi wa jamii. Yale ndo maeneo ambayo unaweza ukakimbia ukaweza ukasema. Kwa hiyo usivumilie vitendo vyovyote vya kiukatili kwa sababu tu unataka kutunza ndoa yako. Lakini kama hakuna sababu yoyote ya kukutoa katika mazingira ya kulea watoto wako katika mfumo ambao utakubalika vizuri, basi mimi ningeshauri tu, yani tuweze kustahimiliana, tuweze kuelimishana, tuweze kueleweshana, na wanaume pia wasikie kwamba usimkatili mtu kwa namna yoyote ile, kwa sababu kumbuka kwamba unapomkatili yule, unaowaathiri zaidi ni wale watoto wako. Kwa sababu unaweza ukadhani labda unamkomesha yule mwanamke, lakini wale watoto wako ndio wanaoathirika. Pengine unatengeneza kizazi ambacho kingine kitakuja kuwa kibaya kuliko hata wewe ulivyo. Yeah.
Kuna kitu umenikumbusha hapo, maana yako ni kwamba wazazi mnapogombana haipendezi mkagombana mbele ya watoto.
Msigombane mbele ya watoto, wala hata watoto wenu wasijue kwamba nyinyi mnagombana. Yaani kwanza, kwa nini mgombane watu wazima? Kwa nini mgombane? Yaani mimi huwa nashindwa kuelewa kwamba wewe ni mtu mzima, umeoa mwanamke ambaye naye ni mtu mzima, alafu unataka kumpiga. Kwa nini umpige? Kwamba yeye hawezi kusikia? Simwambie tu. Ukiona umeshindwa kumwambia wewe akakuelewa, tafuta usaidizi wa watu wa nje. Yes, kwa wenzetu ambao wameendelea, kwa mataifa yaliyoendelea, wanakuwa mpaka wana marriage counseling, yani zile ushauri wa wanandoa ama ushauri wa mijumuiko kama hiyo, au kuna ile kufuata wazazi, kuna kufuata watu wazima waliokuzidi ambao wameshayaona haya kuzidi wewe. Kwa hiyo unaenda unaomba ushauri, lakini usikae ukaanza kutumia mabavu.
Kuna watu wanapenda, kuna kabila moja sijui ni kabila gani Tanzania, mtoto wa kike ili aone kwamba unampenda lazima uwe unampiga kidogo. Watu wa huku kaskazini kaskazini nadhani.
Ni kweli. Ni kweli, ni wanasema ni huko mkoa wa Mara nadhani. Lakini hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi na wenyewe kutokana na elimu ambazo zinafika kila siku, kutokana na juhudi za serikali kuwafikia watu na kuwapa elimu, kuwaonesha kwamba kuna mila na desturi zimeshapitwa na wakati, wala hata hazina msingi, wala hata hazina maana. Ni kama vile ile mila ya ukeketaji. Kama unachukulia, kuna namna inazidi kupungua, inapungua, inapungua, kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviamini zamani, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavipractice ama tunavifanyia, tunaviishi zamani, lakini kutokana na kuzidi kuendelea, maendeleo yanavyozidi kufika, taarifa inavyozidi kufikia watu, elimu inavyozidi kuwafikia watu, vile vitendo vinazidi kupungua. Mimi naamini sasa hivi hamna Mkuria anayetaka adundwe ili ndio aamini anapendwa. Siamini kabisa kwamba eti, yani naamini Watu na wenyewe wameshaelimika. Hata wale wanaume ambao walikuwa wanafanya vile, sasa hivi wanajua kabisa kwamba hivi kumbe kuna namna nyingine naweza nikampenda. Yaani sasa hivi kuna Wakuria anataka anunuliwe range ndio ajue anapendwa. Sio ngumi tena. Sawa, ninunulie shamba, ninunulie nyumba, ndio ninaamini kweli unanipenda. Yaani unipige ndio naamini unanipenda? Hapana. Hiyo hapana. Hiyo hapana kabisa. Ni hiyo hapana. Hata serikali yenyewe imekataa. Hapana. Huo ni ukatili.
Okay.
Yes.
Neno pia kwa wale mabinti ambao wanatamani kuishi maisha ambao walikuwa wanaishi peke yao kabla ya kuingia ndani ya ndoa. Yaani unajua unapoingia ndani ya ndoa, sisi wanaume tunaamini kwamba upo chini yangu. Nikikwambia hichi hapana, kama kweli ni kizuri natakiwa ufanye hivyo. Mimi ndo naongoza ratiba za nyumba. Lakini kuna mabinti wanaingia kwenye ndoa, anafika kwenye ndoa na bado anataka kuishi maisha ambayo alikuwa anaishi mwanzoni. Anachelewa kurudi, akitaka kutoka kwenda sehemu tu aagi. Hii nayo unawaambiaje?
Nachoweza kuambia tu, ninatolea tu mfano. Kwa mfano walivyokuwa wanakaa kwa baba yao na mama yao. Je, walikuwa wanarudi usiku wa manane? Je, walikuwa wanafanya chochote wanachotaka kukifanya? Hapana. Kulikuwa kuna mwongozo. Ndoa ni taasisi. Sawa? Kila taasisi ina miongozo yake. Kila taasisi ina namna ambavyo unatakiwa uishi. Ni kwa mfano tu, hata wewe tu unapofanya kazi, sidhani kama wewe unaweza tu kama ukatoka zako na mpigia simu bosi wako, bosi niko Zanzibar nimeenda holiday. Sidhani. Utatakiwa utoe taarifa, mtatakiwa muwasiliane, umwambie kwa nini unaondoka na kuna ulazima gani wa wewe kwenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mahusiano ya ndoa pia ni ya kitaasisi pia. Yaani lazima kuwe kuna maelewano. Kwanza kabla hata hamjafikia hatua ya kuoana na kuanza kukaa pamoja, mkubaliane kwamba tunaenda kuishi maisha ya pamoja. Misingi yetu iko wapi? Mipaka yetu iko wapi? Tutaishije? Na ndio kama unakumbuka mara ya kwanza pale nilikwambia kila mmoja aheshimu nafasi ya mwenzie. Sawa eh? Kila mmoja aheshimu nafasi ya mwenzie. Yaani ukiweza tu kufanya hivyo, ndoa ni rahisi tu.
Ndoa sio ngumu.
Ndoa sio ngumu hata kidogo. Ukiweza kuheshimu nafasi ya mwingine, ukajua kabisa mimi ni mama, majukumu yangu ni 1 2 3. Na yule akajua kama mimi ni baba, majukumu yangu ni 1 2 3. Shida iko wapi? Shida inakuja ni pale mtapoanza kutaka kushindana. Yeah. Shida itakuja pale mnapotaka kushindana, lakini kama mtaweza kufanya vitu kwa kuelewana na kila mmoja akajua nafasi yake, basi maisha ni marahisi tu. Yeah.
Basi inshallah na mimi nishaambiwa hapa ndoa sio ngumu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnatazama hapa soon, tuna nyie mtegemee kadi za mwaliko kwa ajili ya kufanya jambo. Si unanibariki lakini. Sawa, shukran sana. Naam, mtazamaji wa Manara TV, by the way nikupongeze sana kwa kuchukua muda wote huu ambao ulikuwa unatutazama hapo. Nikusihi tu endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu kupitia hapa utapata mengi, siasa, jamii, mpira, burudani na vitu vingi sana. So endelea kusubscribe, lakini pia kama bado hujatufollow Instagram, tufollow kama Manara TV underscore. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite Badman Venga. Mbona hujaongea chochote?
Nasikiliza hiyo introduction nachoka.
Kuna mmoja sio kuniambia, wewe mbona mdogo hapo unasema watoto wadogo na kuita baba?
Wewe? Mwenzangu, ubaba wako unajua mwenyewe ulipo. Kwa hiyo mimi naheshimu hilo. Mimi kiniambia ni baba, mimi nakuheshimu. Hilo hilo, yeah.
Na wewe safi kabisa.
Yeah, safi kabisa, mimi nimelipokea kabisa, naheshimu hicho ulichokisema.
Umelipokea.
Kwa sababu najua mpaka umesema hivyo unajua mwenyewe kwa nini umesema hivyo. Yeah. Nimekupokea. Najua unachomaanisha kwamba katika tasnia na katika kazi yako kuna mengi sana umewazidi watu wengi sana. Kwa hiyo lazima akuite baba, lazima akupe ile heshima. Yeah.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Manara TV. Chuda ndio mtu ambaye alikuwa anahakikisha tunaonekana poa sana, yupo nyuma ya kamera hapo, mtoto mdogo anaendelea kufanya makubwa sana. So stay tuned, don't go anywhere. Manara TV, stream your world anytime. See you until next time.